Na karibu kwenye channel yetu pendwa, channel ya BNB Images, ambapo tutaweza kukuburudisha pamoja na kukufurahisha kupitia kwa simulizi hadithi za kusisimua. Leo hii nimekuandalia simulizi tamu, simulizi bomba ambayo litakalo kusisimua, linaloenda kwa jina Penzi la Jini na Mwanadamu. Naam, karibu. Kulikuwa na msichana mmoja aliyeitwa Zari, mwenye uzuri wa kipekee, macho makubwa ya kung'aa kama nyota na sauti tulivu ya bahari. Alikuwa yatima aliyelelewa na bibi yake katika kijiji kilichojaa hadithi za ajabu kuhusu viumbe vya dunia nyingine. Siku moja alipokuwa akitafuta kuni msituni, aliona kivuli kirefu kikitembea katikati ya miti, lakini kilipotokea wazi kiligeuka kuwa kijana mrefu mwenye mwili wa kupendeza na macho ya samawati. Alikuwa si binadamu wa kawaida. "Usiogope, naitwa Azraf," alisema kijana huyo kwa sauti laini lakini yenye nguvu. Zaria alihisi moyo wake ukipiga haraka, ingawa alihisi hofu, alihisi pia mvuto wa ajabu kwa mgeni huyu. Azraf alikuwa jini kutoka ulimwengu wa giza, lakini mapenzi yake kwa Zaria yalikuwa halisi. Kila usiku walikutana msituni. Azraf alimhakikishia Zaria kuwa hataweza kumdhuru. Alimletea maua ambayo hayakuweza kunyauka, na kila alipomgusa ngozi yake, Zaria alihisi joto la ajabu likimpitia. Hata hivyo, mapenzi yao hayakuweza kupitishwa na dunia za umbile tofauti. Wazee wa kijiji walimuonya Zaria asijiingize katika uhusiano na viumbe vya dunia isiyoonekana, lakini upendo wake kwa Azraf ulikuwa mkubwa kuliko hofu yoyote. Pepo wa giza walimjia Azraf wakidai kuwa alikuwa akivunja sheria za jamii yake. "Huwezi kumpenda binadamu, utaleta maangamizi," waliunguruma. Kwa machozi, Azraf alimkumbatia Zaria kwa mara ya mwisho. "Nitakupenda milele, hata kama dunia haitutaki tukae pamoja," alisema kabla ya kutoweka katika upepo wa giza. Zaria alihisi moyo wake ukivunjika vipande vipande, lakini kila usiku alipofumba macho alihisi pumzi ya Azraf ikimzunguka kama upepo laini, akimkumbusha kuwa upendo wao hautakuwa wa kawaida, ulikuwa wa milele. Naam, huu ndo mwisho na ndio mwanzo wa kipengele cha pili. Kwa hivyo usikose tena kutufuatilia ili kupata mwendelezo wa sehemu ya kwanza ambayo itakuwa sehemu ya pili. Ni mimi wenu Ali Lens kutoka katika shirika la BNB Images, ambaye nimekuwa mwandishi na msimuliaji wa simulizi hili bomba. Asante.